Vijana kulitumikia. Sisi tumetengeneza msingi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumetengeneza msingi. Kuanzia nimeanza mpaka hapo nilipoishia, tumetengeneza msingi. Vyama vilikuwa vinaanzishwa, lakini vinaanzishwa na wakoloni kupinga chama kinacholeta uhuru, kinacholeta usawa, na baada ya kuwa tumewashinda bado tukawaunganisha na wao bila kuwatenga. Wa Asia, wazungu wote wale tuliwaona kama ni Watanganyika, tuzungumze lugha moja. Tumezungumza nao lugha mpaka sasa hapa tulipofikia. Piga makofi kwa taifa la Tanzania. Vikija vyama vingine nimewaeleza mwanzoni, inakuwa ni mianya ya maadui kutaka kuvunja msingi wetu wa maendeleo. Sisi leo tunasimama kuhakikisha tunaboresha shule. Mmemsikia mama juzi azungumza, ameleta trilioni 1.3. Fedha zilizokuja kwa ajili ya COVID, nchi zingine wameenda kufanyia semina. Wanakutana kama hivi, wanafanya semina, wanalipana posho kwa kiwango wanachotaka. Wameenda kufanyia makongamano kuelimisha kuhusu COVID-19. Sisi anasimama rais wa nchi anasema hizi ili kupambana na COVID-19, peleka tukajenge shule za kutosha, watoto wasiweze kubanana. Pigeni makofi Mama Samia. Peleka tukajenge vituo vya afya, watu waweze kupata matibabu vizuri. Pigeni makofi mengi. Tukahakikisha watu wanapata maji ya kutosha, inanunuliwa mitambo ya kuchimba maji. Pigeni makofi mengi. Nataka kuwaonyesha visionary leader, kiongozi mwenye maono hatokei tu. Yaani hawezi kutoka from nowhere tukasema huyu kiongozi mwenye maono. Anatengenezwa. Misingi imetengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine kwa sasa cha upinzani chenye historia kama waliokuwa nayo Chama cha Mapinduzi. Pigeni makofi mengi. Lakini duniani leo utazungumzia CPC ya China, utazungumzia ANC South Africa, Africa hapo utazungumzia ANC. Lakini the best part ni Chama cha Mapinduzi kwa Afrika. Pigeni makofi. Ukiona watu wanataka CCM itoke madarakani, hawataki kuleta maendeleo, wanataka kupata madaraka. Sisi kazi yetu sio tu kwamba chama kinakaa muda mrefu, ni misingi iliyowekwa ya chama hiki tangu wakati huo mpaka hapa tuliko na tunakoelekea. Maana yake kiongozi yoyote atakayepewa gurudumu la kuongoza nchi hii ataongoza kwa sababu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi.